Esther Nicholas Matiko atafuatiwa na Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Mheshimiwa Timotheo Mnzava ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuweza kunipatia fursa hii nami kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana kwa uchumi wetu ya nishati. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kukupongeza kwa kweli. Mimi ni mjumbe wa IPU, kwa ni kwa kipekee kabisa nikupongeze kwa nia lakini kwa dhamira ya dhati ya kwenda kugombea urais wa bunge wa mabunge ya dunia, na niwaambie tu Watanzania wenzangu pamoja na wabunge, kwa kweli tukombee dua kubwa kabisa ili njia iweze kufunguka na uweze kuwa endorsed hata kwa 100%. Kwa sababu tumeshaona kula IPU ulikuja kwa muda mfupi tu tukakuamini na tukakufanya ukawa rais wa ukanda wa Afrika. Sasa hivi tunaenda kupandisha uwe rais wa mabunge ya dunia, na kwa kweli kwa asilimia kubwa kabisa wabunge wa mabunge ya dunia wanakubali Mheshimiwa Spika. Kwa kilichobaki ni kutoa rai tu kwa Watanzania wakuombee, lakini pia najua kuna Watanzania wengine ambao hawako bungeni lakini wana connection na wabunge wa mabunge mengine, wakipata fursa basi waweze kuendelea kutuombea kura, na mwisho wa siku ni pride kwa bunge hili, lakini kwa nchi yetu kama Tanzania, lakini na kwa Afrika na zaidi kwa wanawake wote. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kuchangia kwa kweli. Kwa kwanza kabisa kipekee ninaenda ku acknowledge kwa mkoa wetu wa Mara vijiji vyote vimefikiwa na umeme kwa mkoa wa Mara. Yaani vijiji vyote vimefikiwa na umeme kwa 100%. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa hiyo hapo natoa compliment kwa wizara lakini na kwa REA, lakini bado kwa upande wa vitongoji tuko chini. Vijiji vimefikiwa kwa 47% tu, amini vitongoji kwa 47% tu. Kwa hiyo bado karibia 53% hawajafikia. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kupitia nikaona takwimu za NBS 2019 2020 of course walionyesha kwamba ufikaji wa umeme ulikuwa ni 69%, lakini uunganishaji ni 24% tu. Na hii ndio tatizo hata wabunge wengi wamekuwa wameongea hapa. Kweli utatoa takwimu kwamba umeme umefika, lakini bado inabidi tuweke mtandao kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafikiwa na huu umeme. Sasa tumeona mpango mkakati wa wizara hapa ameainisha kwamba ili kuweza kukamilisha REA ikamilike ndani ya miaka 5 na sio miaka 20, basi atahitaji kupata vyanzo vingine zaidi kuliko ambavyo tunavipata sasa hivi. Na mojawapo akasuggest kwamba ikiwezekana sasa na bunge lako tukufu likiweza kuona tuweze walau kuongeza ile waweze kupokea kutoka shilingi 100 ambayo tunapokea sasa hivi iongezeke iende 150 na hata ingewezekana iende mpaka hata 200 ili tuweze kumaliza. Mheshimiwa Spika, tukiweza kuimarisha umeme ukapatikana vijijini, kwanza tunaongeza uchumi, tunachechemua uchumi huko vijijini, lakini pia usalama utakuwepo, lakini pia na kupandisha hadhi wawekezaji wengi waweze kwenda kwa kuweza kuwekeza. Lakini tunashuhudia wote huko vijijini, kwenye vituo vya afya au kwenye taasisi mbalimbali tunatumia vibatali au hivi visora vidogo, hata mama anataka kujifungua inakuwa ni shida sana. Kwa kweli mimi ningetoa rai serikali ione ni jinsi gani huu mpango mkakati wa kuhakikisha umeme unapatikana kwenye vitongoji uweze kupatikana kwa uharaka zaidi, hata isiwe hiyo miaka 5, ikiwezekana hata hiyo miaka 3 au 2, ambao kwa kweli Mheshimiwa Spika unaenda kusaidia na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, sasa hivi dunia lakini hata kwa Tanzania tulimwona Mheshimiwa Rais aliweza kuzindua mpango mkakati wa kwenda kwenye nishati safi. Sasa hii nishati safi haiwezi kufikiwa kwa ukamilifu kama Watanzania hawatafikishiwa huduma ya umeme ambayo itapelekea urahisi wa kuweza kutumia majiko sanifu ambayo yanaweza kuonekana yana nafuu zaidi kuliko majiko banifu na njia zingine ambazo za kuweza kupikia kwa nishati safi. Mheshimiwa Spika, ukiangalia takwimu kwa wanaoishi waliopata umeme hasa kwa mjini, kwa 40% watu wana umeme, lakini hawatumii nishati ya umeme kupikia. Tumeona kwamba 5% wanatumia gesi, 3% tu wanatumia umeme, lakini 32% wanatumia hizi nishati ambazo ni chafu. Na katika hizo 26% ni mkaa, na mkaa wa Tanzania ambao unavunwa 75% unaenda kwa matumizi ya watu wa mjini ambao wana umeme. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa ina trigger kwamba kuna vitu vingine vya ziada tunatakiwa tufanye, na 60% wanasema wanatumia kuni. Tuweze kuona ni nini kinapelekea tuna umeme, tuna gesi, gesi inatumika kwa 5%, umeme unatumika kwa 3%. Hapa inaonekana kuna elimu ya matumizi Mbada haijatolewa, elimu haijatolewa ya kutosha ili uweze kuainisha kwamba ukitumia kwa mfano jiko sanifu unapunguza gharama kwa kiasi gani. Mimi nashukuru nilipata fursa kuweza kuhudhuria, walikuja watu wa TATEDO na SESCOM sijui na wakatupa semina baadhi ya wabunge hapa, Mheshimiwa Spika, wabunge wa bunge lako tulipata semina. Ikaonyesha mfano kama unapika maharage kwa jiko hili la pressure kutumia umeme, inarahisisha mara 5 zaidi kama vile ambavyo ungetumia mkaa. Kwa kama ungetumia mkaa ungepika labda kusema kwa dakika 60, ukitumia lile jiko unakuta unatumia dakika 12 kuweza kuivisha hicho kitu. Lakini pia inakuwa inarahisisha zaidi mara 4 kama ambavyo unatumia gesi. Sasa inasevu muda lakini inasevu na gharama. Sasa kama Watanzania ambao wana umeme wakielekezwa kwamba tukitumia hili jiko tutasevu muda, tutasevu fedha, lakini pia itaturahisishia kuweza kuhakikisha kwamba chakula hata zile nutrients zinakuwa hazipotei kwa wingi wake. Sasa kuna mambo kadhaa, Mheshimiwa Spika, ambayo kama serikali inahitaji kufanya. Moja ni hiyo kutoa elimu. Tunaweza tukapeleka umeme kwa Watanzania wote, lakini bado wakaendelea kukata miti, kuchoma mikaa kwa sababu moto hawajapata elimu ya kutosha. Na tunataka kama tunataka tufikie hiyo target ya 2033 tuweze kufikia 80%, wizara mna jukumu la kutoa elimu ya kutosha hasa kwa wao wananchi ambao tayari wana umeme. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, tuhakikishe tunatoa incentives zingine. Kwa mfano Uganda, tariff kwa bei ya umeme kwa ambao wanatumia majiko yamepunguzwa. Umeme umepunguzwa ile tariff. Kwa hiyo ni incentive ya kuweza kuwavutia watu waweze kutumia haya majiko. Lakini pili, tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa kodi. Hizi kodi zitasaidia kuweza kupunguza hata bei ya kuweza kununua majiko sanifu ili Watanzania wengi waweze kuwa nayo, lakini hata taasisi ambazo tunapika kwa kutumia makuni na mkaa waweze kutumia hii, ambayo pia itasaidia kwenye kuprotect mazingira yetu. Mheshimiwa Spika, tukiendelea kuacha wanakata miti, tutaendelea kupata mabadiliko ya tabia nchi ya hewa ukaa ambayo inazidi kudidimiza, tunaenda kinyume na Paris Agreement. Lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba hata kupatikanaji wa mvua, tukikata miti sana kunakuwa hata huwezi kupata mvua na wakulima wataathirika na wafugaji wataathirika. Mheshimiwa Spika, kwa mimi nilikuwa na shauri tuhakikishe tunatoa hizo incentive, ruzuku, tunatoa kodi ili Watanzania waweze kwenda kutumia haya majiko sanifu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia tusidwell sana kwenye umeme wa maji tu. Natambua wametoa mkakati hapa, lakini twende kwenye biosem, joto ardhi, twende kwa kiwango kubwa sana kwenye umeme wa jua, twende kwa kiwango kubwa sana kwenye umeme wa upepo, na tukiwekeza pia huko kwa zaidi, huu umeme wa maji unakuwa kama ni balancing tu. Umeme wa jua, umeme wa hiyo unakuwa hata gharama yake ni sio kubwa kihivyo, Mheshimiwa Spika. Na knowledge ambayo tumeshawekeza kwa kiwango kikubwa kwenye maji, tujibalansie sasa tuende na kwenye hizo sources zingine ambazo zitatusaidia sana. Mheshimiwa Spika, ukiangalia madhara mengine ya kuendelea kutumia hii nishati chafu, sote tulielezwa, lakini kuna takwimu ambazo zimetoka ambazo unaangalia sio tu vifo kwa kupelekea upumuaji au TB, lakini kunakuwa kuna cancer, kuna premature mimba zinatoka, lakini pia Mheshimiwa Spika ulemavu. Kwa hiyo kuna madhara mengi sana ambayo ukifanya cost and benefit analysis kama taifa ni lazima tuwekeze kuhakikisha kwamba Watanzania sasa tunatoka kwenye kutumia kuni na mkaa tunaenda kutumia kwa kiwango kikubwa majiko sanifu na banifu kuhakikisha kwamba tunalinda afya yetu, lakini tunaweza kuwa productive, sababu ukiwa unaumwa hata huwezi kwenda kuzalisha. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia sasa, RUKU, niko na mwekezaji hapa kwenye plot. University hizi ruku tunakata ile kuweza kulipia kodi ya ardhi. Tulisema mita moja kama ni plot ndio itakayotumika kulipia, lakini unakuta labda sehemu hiyo plot moja au kiwanja kina mita karibia 11. Sasa kila mita inachajiwa tena 12,000 kwa mfano, wao wanachaji 1,000 12,000 12,000 12,000. Hii iliangaliwa Mheshimiwa Spika, huu ni wizi. Ina maana if you multiply 12,000 mara 11, yani mimi plot yangu hiyo unanilipisha 100,000 na kitu, wakati nitakiwa nilipe 12,000 tu. Kwa hii mlipitie, mweke kama rukumama iwe moja kwenye ploti kwamba hii ndio itakuwa inalipa hiyo charge, ili hata kama Salome hapa huyu mheshimiwa mbunge amewekeza kwenye vitu vya apartment, kama ana wapangaji hao wengi, mpangaji mmoja atakuwa anamrifund hiyo 12,000, hao wengine wasio wanachajiwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Mbona mwekezaji kama hajiamini vile? Haya, Mheshimiwa Nicodemus Maganga atafuatiwa na Mheshimiwa